Bwana wana Bongo 24, the House of Alex, exclusive stories, Mraito Mr. Mohamed, big shout out to ambaye wazidi kusubscribe, like na comment, ndio hivyo hivyo ambavyo nazidi kuonyesha hizi exclusive kila kukikucha. Tuko Tabata Hotel kwenye jambo la Beka ENOCK BELLA, tuzungumza na mengi hapa kwa sababu mchongo ulikuwa ni wa kwake tangu umeanza mpaka leo ameweza kumaliza, sio swala dogo. Tuzungumza naye mengi hapa. Enoch, inakuwaje?
Bwana fresh.
Makaa.
Ya mambo anasemaje bwana?
Safi.
Bwana kwanza hongereni sana nyinyi, niwapongeze, alafu pia karibuni bwana kwenye jambo langu.
Bwana, shukrani sana, lakini pia nayo hongera sana.
Bana mimi nashukuru. Nashukuru maana pasipo na nyinyi hakuna mtu yote anaweza kalijua jambo kama linaendelea au limeendelea au limetokea. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Moja kati ya swala ambalo tulikuwa tunasubiria ni kuona ukingoni wa hili swala utafikiaje. By the way, tumepata picha nzuri kwamba kama ulivyoliplani swala ndo kama lilivyoenda. Tukupe maua yako sana Enoch.
Kwanza mimi nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huwa ananijalia kila siku na anaamini kwenye kila anachonipatia mimi naweza kukimudu. Kwa hiyo ndio maana yote mabaya mazuri nakabiliana nayo na nashinda kwenye hilo. Kwa hiyo huu ni mwanzo ambao tumefanya hapa, lakini bado kuna mambo mengi makubwa, kwa sababu ndoto yetu kubwa ni kwamba kama uzinduzi tumeweza kufanyia hapa Dar es Salaam, lakini pia tutaendeleza. Kama unaweza kusikia labda tunaenda Zanzibar, tunaenda kufanyia hapa, lakini kikubwa kuweza kuonyesha Watanzania kwamba bwana jambo tayari liko wazi, bendi imeshafunguliwa, bendi iko huru, watu wanaweza kufanya kazi.
Nini maoni yako kwenye bendi hii? Kwa sababu ukiona mpaka umeamua kufanya hivi, pengine una plani zako kubwa zaidi. Una plani gani ipi kubwa kwenye hili swala?
Cha kwanza kuonesha uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia. Mimi kidogo nina karo fulani ambacho nimekiwekea, siwezi kula peke yangu. Mimi natamani kila mtu ale, japo kuna changamoto nyingi sana. Mikwamisho haikosi kwenye safari, maana ni vitu vya kawaida. Ndio maana tumeumbwa wengi, umeumbwa wafupi, umeumbwa warefu, kwa sababu hatuwezi kufanana kwa kila kitu. Lakini nina imani target ambayo niliiweka kuifikisha bendi mbali na kuifanya kuwa bendi tofauti sana bendi zozote ambazo nishai kuziona kuzisikia zikiwa zinafanya music. Hii kidogo itakuwa tofauti. Hatuja play hata ngoma moja pale ambayo ya bendi ambayo imefanyika. Sio kama kazi hamna, lakini tu kwa sababu ya kuna baadhi ya mambo kidogo amemiss kwenye project yetu ya leo ambayo imefanyika hapa. Lakini nina imani kadri siku inavyozidi kuendelea, maana baada hapa bendi inaenda, hizo nyimbo inaenda kuzinduliwa na watu watazisikia na mambo yataenda vizuri.
Much love, nimeona wanao wamekuwepo hapa, Aslay alikuwepo, lakini pia Beka Flavour alikuwepo na baadhi ya wasanii ambao wamekuja. Hii bondi yenu hii kuna haja la kujifunza hapa. Mlikuwa band moja, mambo yakatokea sintofahamu, kila mtu akawa na swala lake, lakini sasa hivi mko pamoja pia, shughuli zinaendelea. Unajua kuna kasomo hapa.
Ni kweli, unajua cha kwanza watu wengi walikuwa wanajua sisi tuna malumbano, yani sisi tumegombana, tuna utata. Lakini wasichokijua kwamba undugu kama huu ni undugu tofauti sana. Ni undugu ambao umetengwa, ni undugu ambao umejitenga na umejiwegesha pembeni. Ni undugu ambao hautabiriki. Wewe unaweza ukalitabiri hili lakini kumbe lililopo ndani yake ni vingine kabisa. Kwa hiyo huu umoja ni umoja ambao hauwezi kuvunjika siku hadi siku na siku zote mpaka tunakufa, tunaweza kusema, kwa sababu tumeanza kuziwekea chemistry mpaka familia zetu, na maana watoto wetu pia. Na maana mimi mtoto wangu mimi hata kizao wapi anaweza akachukua labda mseme mtoto labda wa Beka tuseme, au mimi ni mke wangu ajifungue mtoto wa kike, huenda ataolewa na mtoto wa Beka, si unaelewa? Lakini au mtoto wangu mimi wa kiume Beka akizaa mtoto wa kike huenda akalewa. Yaani kikubwa kuweza kutengeneza ile familia au ile udugu ambao hautovunjika siku zote.
Wakati mna perform zile ngoma zenu za ambazo mliziimba kitambo kile, nikawa nasikia baadhi ya watu kwa backstage wanasema da, hapa angekuweko na mshedele hapa Mbosso kingewaka zaidi. Sijui labda huwa mna mawasiliano kwamba bwana Mbosso kuna jambo hapa utokee tufanye kwa namna.
Huwa yapo na kikubwa unajua kwa nini wakati mwingi anakuwa hautuoni tukiwa pamoja? Kwa sababu tuko kwenye engo tofauti tofauti na kila engo ina nini, ina utaratibu wake. Lakini hatuwezi kulaumu kwa sababu ndio maisha tuliochagua kwa ajili ya kujitafutia riziki. Kunapopatikana fursa tunaonana, tunakuwa pamoja, lakini wakati mwingine unapoona tupo pamoja, yote ni kwa sababu ya utafutaji. Na hatuwezi kupingana kwenye utafutaji kwa sababu njia zipo nyingi za utafutaji bwana. Maana tukisema wote tubanane sehemu moja sasa inakuwaje sasa? Hatuwezi kupata vitu vipya kwenye maisha haya.
Support yake imekuwaje kwenye upande wa unaanza ku create band mpaka hatua leo ambapo imefikia?
Support ni kubwa, support ni kubwa, sio kwamba mpaka kabla ya post ndo watu waone kabisa kwamba jamaa hao wana chemistry bana, wameonana au wanazungumza. Support tu ya kuweza kuwasiliana na kukaa pamoja na kuzungumza vitu vingi baana pembeni pia ni support kubwa mojawapo, kwa sababu pia kuna mwisho juzi tulikuwa tumezungumza pia, nikamwambia bwana, ndugu yangu bwana, na hili nafanya hivi, akaniambia basi la mzee wangu basi sawa, mimi bwana niko hivi, lakini nitamani niwepo, lakini sasa nipo kwenye tour na mimi kwa kidogo mambo akawa kidogo yameingiliana kwenye, lakini kama ingekuwa anatoa ungemuona.
Hivi unajua magoma yenu yale ya Moto Band yote yalikuwa ni hit song.
Na hakuna goma litakalo kufeli mpaka kizazi kinaisha hiki.
Leo
Hakuna goma litakalo kufeli kwa sababu saizi so kila sehemu unapopita pia naweza nikasikia ngoma za Moto zinapigwa. Kwa maana ni mgomo na ni mziki ambao mtoto aliyezaliwa jana hajui ya Moto Band, lakini akisikia mziki anaona kama mziki mpya.
Mkalipiga ile goma lako ile ukasema verse yako ile una Rambo.
Kwa sababu ile verse ilikuwa ni verse ya watoto. Watoto wengi sana walitoka kuvutiwa nayo. Na imekuwa kama ni ukumbusho kwangu mimi na kwa watoto wote ambao waliweza kusupport. Lakini watoto wale leo watu wazima, lakini bado ndio maana hata unaona kuna baadhi ya watu ambao sisi tulikuwa tuna perform walikuja, ukimwona mtu mzima anakuja kuperform, wanakusikiliza yani mbele au anakuja kuenjoy muziki wa Moto leo hii, au ukisikia ngoma za Moto anakuja mbele kuenjoy, basi ujue huyo ndio alikuwa anatusupport toka kwa kijana, sasa hivi kwa mtu mzima. Lakini wale ambao unaona wadogo wadogo ndio wale ambao walikuwa wadogo kabisa, sasa hivi wamekuwa na bado wanaendelea kusikia muziki mzuri.
Hivi wale Salam TMK wako wapi wale?
Sam TMK wapo, lakini waligawanyika gawanyika kulingana na namna tu ya utaratibu, pia haikwenda sawa pia. Umeona, na pia kile kikosi ilikuwa kingi, ni timu kama wanajeshi. Kwa kukiongoza kile lazima kweli uwe na tipa. Yaani hutaki kuwa na gari ndogo kama ST. Unatakiwa uwe na tipa au una semi, uwapakize kwenye container upeleke wasafirishe. Kwa mambo yalikuwa mengi, wakaona mambo sio mengi. Hivyo mambo akaenda tofauti tofauti.
Nikajuaga maybe kwenye bendi yako ninaweza nikaona wawili watatu, kwa sababu pia kwenye Salam kule TMK ilikuwa kuna mdogo wako Kasikosei ambaye pia alikuwa anaenda kama mfumo wako, mdogo wake Aslay pia alikuwa kina Podo sijui. Nikajua atakuwepo huku.
Changamoto kwanza, kwa nini hujawaona? Kwa sababu wao tayari walishaonekana. Japo sawa hawakufikia bado lile lengo, lakini kikubwa tulikuwa tunahitaji ule mwendelezo wa kile ambacho mkubwa aliwahi kukifanya kutusaidia sisi na kusaidia wengine, na sisi tunakiendeleza. Mimi naendeleza kile ambacho alinitunza nacho, kwa sababu yeye alinichonga mimi kinyago mpaka nifikie malengo, na mimi nakifanya kile kile kwamba bwana mimi nakopi mkubwa aliweza kufanya hiki, na mimi sasa na mimi nisaidie, ili mkubwa naye pia aone kwamba bwana matunda yale ambayo niliyojenga yanaweza kuzaa, au ule mti leo upanda unazaa matunda leo hii, watu wengi wanapata nafasi pia. Enoki ni mtu ambaye pia anaangalia na wengine, ndio kitu ambacho ninachokifanya. Sio mimi nifanikiwe, bali kila mtu afanikiwe na kila mtu afanye vizuri.
Kwa nini unapenda live band YG?
Sababu ya muziki ule ambao wanafanya. Baba.
Basi shukrani sana my brother, kila laheri kwenye safari yako hiyo.
Shukrani sana.
Noma lakini.
Bana, hii issue poa sana. Na nashukuru nimeweza kuenjoy na ndugu zangu bado tumeperform vizuri. Na imani kwa sababu ya utangulizi huu ndio muendelezo wa mambo mengine. Mimi kikubwa na niwashukuru Bongo TV kwa kuweza kujitokeza na kunisupport, lakini nashukuru pia na media nyingine zote ambazo mmekuwa bega kwa bega na mimi kuanzia mwanzo mpaka leo tunazindua bendi, kuweza kusupport jambo hili. Mwenyezi Mungu afungulie milango na muendelee kunisupport ndugu yenu. Unapokuwa na kidogo tugawane, unapokuwa kikubwa pia tupeane bwana, mradi kila mtu a benefit kwenye maisha yake. Nawashukuru nyinyi wa Tanzania ambao mnanitazama na kunifuatilia bwana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumetoka kwenye ya Moto lakini tukaja nikawa solo, leo hii na bendi yangu, muendelee kunisupport. Ni hivyo. Mungu awabariki sana Wakali Music Band, naweza kufanya vizuri kama ya Moto.
Big shout out to you. Bana, my G nafikiri amemaliza, nikipiga intro outro nitakuwa nadanganya sasa. Tusemane wakati mwingine. Ciao.